Nimeona vishabiki vya Simbilisi mikia nyuma eti vinafurahia dabi kupelekwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Naweza nikasema nyinyi vishabiki vya Simba kidogo akili zimesheki. Sasa mnafurahia ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kwanza sio wenu, na hata kama ungekuwa wenu, sisi Yanga tutawafunga tu. Hata dabi ingepelekwa katika uwanja wenu wa Bunju kule kwenye mashamba ya karanga, sisi Yanga tungewafunga tu. Yani tutawafunga popote pale. Sisi Yanga hatuchagui uwanja wala hatuchagui nini, mradi wachezaji waingie katika uwanja au mradi mamlaka zithibitishe huu uwanja unafaa kuchezewa mechi za ligi kuu. Sisi Yanga tutawafata popote na utamu wenu tunautaka nyinyi Simbilisi miki ya nyuma. Kwa hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 5, nyinyi Simbilisi miki ya nyuma, jiandaeni kushonwa na Yanga mara ya 7 mfululizo, kwamba sisi Yanga tunautaka tena utamu wenu, na msimu huu sisi Yanga tunautaka ubingwa. Msifurahie kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, nyinyi Simbilisi ndio mmeshinda. Bado hamjashinda. Kitu ambacho kinaamua matokeo katika uwanja ni quality. Sisi Yanga tuna wachezaji wazuri. Sisi Yanga tuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza uwanja wowote ule. Tuna wachezaji wengi wazuri. Allan Okello, Aurelio Depu, Pacome Peodoh Zouzoua, wachezaji tunao, Duke Abuya, Djigui Diarra screen protector. Jamani nyinyi Simba msije eti mkajisahaulisha kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga anakwenda kufungwa. Sisi Yanga katika viwanja vyote hapa Tanzania, sisi vyote tunaviona ni nyumbani na tunaviweza vyote. Hamna kiwanja ambacho sisi Yanga hatukiwezi. Hapo hapo Meja Jenerali Isamuhyo tutawagonga goli 5 au 4. Yaani sisi Yanga msimu huu hatutaki kucheza. Yaani kwanza nawaomba wachezaji wa Yanga hiyo siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, oya, kina Pacome, kina Dube, kina Maxi, kina Allan Okello, vaa sura ya ukatili, shenyenta hivi vitoto vyenye mikia nyuma. Yanga tunaweza tukasema huruma sio malezi. Yaani katika kitu ambacho sisi Yanga hatuna ni huruma. Kwa hiyo nyinyi Simbilisi, mechi imepelekwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, tutakwenda kuwakanda tu, tutakwenda kuutafuna utamu wenu tena. Tunasema hivi, mtakwenda kutueleza ile pointi moja Zanzibar muliipatapataje? Ni lazima tuutafune utamu wenu. Zanzibar si mlipata sare mkaanza kushangilia, na sio mara ya kwanza nyinyi kushangilia nyinyi Simba. Kuna kipindi tuliwawekaga kigoli kimoja, vigoli viwili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mlitoka mnashangilia. Kwa hiyo sisi Yanga hatushangai nyinyi Simbilisi kucheza na Yanga afu mkapata sare mkaanza kushangilia. Tarehe 3 ya mwezi wa 5 nyinyi Simbilisi mikia nyuma mtatueleza ile goli, ile pointi moja kule Zanzibar mliipatapataje mikia nyuma nyinyi Simbilisi. Tutakwenda kuwachomeka mwiko nyuma.